Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikuombe siku ya leo unisikilize kwa umakini sana. Nitazungumza kuhusu habari ya maandiko, lakini pia nitasema kitu ambacho Bwana amenifunulia au Mungu amenionyesha usiku wa kuamkia leo. Leo ni tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 na mwaka ni huu wa 2024. Naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba nianze na kusoma kitabu kile cha Yohana 8 mstari ule wa 32. Anasema, au nianzie tu mstari ule wa 31, anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Yesu alikuwa anawaambia wale Mayahudi kwamba mkikaa kwangu na maneno yangu yakikaa kwenu, mtaifahamu ile kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hii maana yake ni nini? Maana yake kuna gereza ambalo watu wamefungwa. Kuna gereza la akili, kuna gereza la ufahamu ambayo wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, wachungaji kwa watumishi wote wa Mungu wamefungwa. Kwa Yesu akaja kuwafungua watu katika hilo gereza. Na ndio maana kabisa ishara mojawapo ya gereza ni mateso au kuishi maisha ya shida. Ufanye unachokitaka, unafanya kile ambacho umetakiwa ufanye. That's why kuna umaskini mwingi, kuna magonjwa mengi, matatizo yamekuwa ni mengi, alafu ukitafuta jinsi ya kuyatoa huoni njia. Kwa nini? Watu wako gerezani. Lakini pia huyu Yesu akasema kwenye hii Yohana 4 ukianzia mstari ule wa 23 na 24, anasema waabudio halisi inawapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Yaani sisi watu wa ibada inatakiwa tumwabudu huyu Mungu wetu katika roho na ukweli. Hajatenganisha, amesema roho pamoja na ukweli. Sasa mimi nataka nizungumze ukweli. Chaguo ni la kwako. Uchukue hii kweli au uiache hii kweli. Nataka nizungumze na Wakristo walioko Tanzania na watu wa Mungu bila kujali madhehebu yao na dini. As long wewe ni mtu wa Mungu lakini pia ni Mkristo, yani wewe ni mtu wa Mungu au ni Mkristo au unaamini katika Mungu kwa kupitia vitabu viwili, Qur'ani pamoja na Biblia. Ila kwa sababu mimi ni Mkristo nitatumia Biblia. Naomba nizungumze kile ambacho Bwana amenifunulia. Bwana akanionyesha niko katika eneo fulani, na hilo eneo lilikuwa linahusiana na huku Arusha. Alafu Bwana akanionyesha wanaume, alafu Bwana akaniambia kwamba wanahitaji kufanya umoja, kuwa na umoja wa wanaume. Alafu nikaona wanaume wachache, na baadaye nikaona kundi kubwa sana la wanaume wakapatana wakawa mamoja, alafu wakaunda umoja. Alafu Bwana akaniambia, nenda uambie watengeneze uongozi. Tena uongozi huo utaanza na mwenyekiti, patakuwa na katibu wake, patakuwa na hazina, patakuwa na nidhamu kwa maana ya maadili. Alafu la mwisho ndio mtakuja mtaweka malengo. Lakini pia akaniambia mtachagua mwanze na malengo, mje uongozi, au uongozi baadaye ndio malengo, lakini moja wanaume. Na nikamwona ndugu mmoja akawa anaingiza fitina, anaingiza hila katika kuchagua ule uongozi. Nikaona nataka kuingiza hila ili ule uongozi usipangwe na hawa wanaume, upangwe na mtu wa nje ya hawa wanaume. Alafu nikashtukia hapo. Hii maana yake ni nini? Ni Bwana au ni Mungu anasema kuhusu habari ya nchi yetu Tanzania kwamba kutoka kwenye matatizo yaliyoko Tanzania, Tanzania mnawahitaji wanaume. Tanzania mnawahitaji wanaume. Narudia tena, narudia tena. Kutoka kwenye umasikini, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye mateso, Kutoka kwenye mambo haya ya maskendo mabaya mabaya haya, sijui ya ushoga, sijui usagaji, unahitaji wanaume. Hawa wanaume wakiunganishwa pamoja wakatengeneza power, hii nchi itakaa vizuri. Hii maana yake ni nini? Bwana anatuagiza Watanzania tutengeneze baraza la wanaume Tanzania la wenye kumjua Mungu, sio mabaraza haya ya madhehebu haya, sijui CPCT, sijui W kitu gani. Sio hayo. Baraza la wanaume wanaomjua Mungu bila kujali dini, bila kujali dhehebu, kwa lengo la kuifanya Tanzania pawe ni mahali pazuri pa kuishi, lakini Tanzania iwe ni nchi ya baraka, iwe ni nchi ya maendeleo, iwe ni nchi yenye misimamo, yenye kujiendesha yenyewe. Narudia tena, sizungumzi maneno yangu hapa, situngi maneno na sitafuti cheo na sitafuti kwamba eti kibali watu wanikubali. Hapana, nazungumza ambacho Bwana ananiambia kwamba nenda kawaambie Watanzania, kawaambie watu wa Tanzania, anzia Arusha, waambie wanahitaji kutengeneza baraza la wanaume Tanzania. Kwa nini hii nchi leo iko hivi? Kwa sababu gani? Wanaume wamegawanyishwa, wamegawanywa. Divide and rule, wagawanye watu watawale. Ulimwengu unajua kabisa mahali penye umoja wa wanaume panaibuka lordship, panaibuka ubwana. Lordship inaamka pale, na lordship ikiamka kuivunja ni ngumu. Lordship ikisimama kuivunja ni ngumu. Pia nenda kaangalie baadhi ya mataifa ambayo yana umoja wa wanaume, ukote ujinga ujinga. Kaiangalie Russia, kaiangalie China, kaangalie Israeli, iangalie Irani, angalie, utaona mahali ambako kuna lordship ambayo imekuwa organized na wanaume, hakuna takataka zinaingia hapo. That's why Bwana ananiambia, misingi iwe ni ya kwangu, misingi iwe ni ya kwangu mimi Mungu. Maana pia hawa wanaume wakiunda umoja, alafu misingi isipokuwa ya kimungu, wanaweza wakamleta shetani duniani. That's why umeona wamekuja kuvunja huu utawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kabisa ni pagumu sana kuingiza ajenda takatifu au kuingiza ajenda za mtu binafsi mahali penye unity of men. Narudia tena mnielewe vizuri. Narudia tena mnielewe vizuri. Hebu nisome maandiko. Hebu nisome maandiko, nisome kitabu kile cha Danieli 7, alafu nisome kuanzia mstari ule wa 24, alafu nitaishia mstari angalau ule wa 27. Nisikilize vizuri hapa ninaposoma. Na habari za ile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na wengine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Huu ni unabii ambao Danieli aliutoa kwamba kuna falme tatu zitaondolewa, au jamii za kifalme tatu zitaondolewa, lordship tatu zitaondolewa. Mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Anasema nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu, ufalme wake na ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huu ni unabii ambao alitoa Danieli kwamba kutaibuka ufalme ambao utakuwa muungana falme 10, alafu tatu zitaondolewa. Alafu cha kwanza ambacho atakifanya Watabadilisha majira pamoja na sheria ili iweje? Kuwadhoofisha walio watakatifu, ili iweje? Waweze kutawala. That's why ninavyoongea sasa hivi hapa, majira kweli yamebadilika, yameshabadilishwa. Wale ambao kabisa mnajua kuhesabu kalenda ya Mungu, mnajua kabisa kitabu kile cha Mwanzo 1 pale ukasoma mpaka Mwanzo 2 sura ya kwanza mpaka na ya pili pale, Mungu alifanya uumbaji au recreation kwa muda wa siku 6, 7 akapumzika. Na pia akasema kuhesabu majira tutaangalia ile mianga miwili, mwezi na jua. Siku za Mungu ni 7. Yaani wiki ya kimungu ni 7. Mwezi wa kimungu na siku 28. Siku ya Mungu, yaani siku ya Mungu ina masaa 7, ni asubuhi mpaka jioni. Ndio hesabu ya kimungu. That's why ukipiga hesabu ya kalenda ya kimungu ina siku 203 au 201 pale au na 2, inachezea hapo. Yaani mwaka wa Mungu una siku 203 au ni jumla ya miezi 7 yenye siku 28. Umeona eh? Saa ya kimungu ina masaa 7. Na saa ya kimungu tunaangalia mwezi wakati wa usiku na jua. Jua likichomoza ndio tunaanzia hapo siku kuihesabu. Likizama siku imeisha. Lakini leo hii eti siku kabisa, siku eti inakwenda mpaka saa 6 usiku. Mbona wapi hicho kitu? Amekuja akabadili majira. That's why ukiambiwa Adamu aliishi miaka 900, usipigie 900 ya leo. Pigia kwa hesabu ile ya siku 203 utagundua aliishi kama miaka 500 hivi. Lakini kwa kalenda ile ni miaka 900 inafika. Kwa kalenda hii ya leo, ya Gregorian, ukikaunti kwa kalenda hii ni siku kama 500 tu hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kubadilisha majira? Ili kuwadhoofisha watakatifu. Watakatifu wasianze kutembea kwa ratiba, wasianze kutembea kwa majira. Lakini pia kuziondoa sheria. Sheria nyingi zimeondolewa ili iweje? Kuwadhoofisha watakatifu. Yaani lengo ni hawa watakatifu wadhoofishwe tu, bana hawa watakatifu ndio wenye kufanya Mungu awe duniani. Tunawaondoaje hawa watu? Tuwabadilishie majira na sheria. Juzi nikawa naongea na ndugu mmoja akaniuliza kuhusu habari ya mambo ya marriage, mambo ya ndoa haya. Akaniambia, mtumishi, hivi ni dhambi mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja? Nikamuuliza Biblia inasemaje? Nikamwambia Biblia imeongea vitu vitatu. Okay. Hebu tunizungumze kidogo hapa. Biblia kwenye eneo la marriage imeongea vitu vitatu. Imeongea asiyetaka kuoa, imeongea aliyeoa kwa maana ya mke mmoja na anayeoa wake wengi. Imeongea kote. Sio dhambi mtu asipoolewa. Yaani binti akisema siolewi, sio dhambi. Sio dhambi. Ila tu asifanye zinaa. Kama ana uwezo kukaa bila kufanya zinaa, it's okay. Kijana wa kiume akisema mimi sitaki kuoa, sio dhambi, ila tu asifanye zinaa. Kama tamaa ya mwili inamwaka, akaoe. Lakini pia Mungu naye pia akamfanyia Adamu msaidizi, sio wasaidizi, msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa hiyo kusudio la kwanza la Mungu kwenye ndoa ni mume mmoja mke mmoja. Lakini kuna wakina Ibrahimu, kuna wakina Isaka, kuna wakina Rehoboamu, kuna wakina nani mwingine, Solomoni, kuna King David, Mfalme Daudi, na wengi wakaoa mke zaidi ya mmoja. Yale ni makusudio sio ya Mungu, ni ya mwanadamu. Na pia mwanadamu amepewa kuchagua, na hakuna dhambi. Tunachoangalia thawabu, thawabu. Kuna mtu yeye kwake kuna thawabu akiwa na mke mmoja, Mwingine kwake ni thawabu asipooa. Mwingine kwake ni thawabu kuwa na wake wengi. Hamna dhambi, kwa sababu mbinguni hamna ndoa. Ndoa ni za duniani tu. Sisi hapa tuna washirika wawili wako mikoani. Mmoja ana wake wawili na ana watoto 11 mpaka 12. 12 nafikiri ndio siku sio nyingi anazaliwa hapa. Siwezi kumfukuza kanisani, siwezi kuacha kumwombea. Nitamfundisha jinsi ya kuishi vizuri na wake zake wawili na jinsi ya kulea hawa watoto 11. Mwingine ana wake watatu, ana watoto 17. Siwezi kumhukumu. Na mhukumia sasa wapi? Na mhukumia wapi? Kwa andiko lipi? Maana hata nabii Isaya alisema, okay. Hebu nisome hapo kwenye kitabu kile cha Isaya, unabii wa Isaya, Isaya 4, Isaya 4 sura ya kwanza anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Huyu nabii Isaya ambaye ndio alitabiri bikira atachukua mimba. Huyu ndio ambaye alitabiri kwamba atakuja Imanueli, huyu Isaya. Hakuna unabii ambao Isaya aliutoa usitimie. Kama kuna wakati utafika sasa, mwanaume mmoja atafatwa na wanawake 7, na hao wanawake 7 watakuwa wanajiweza, waitwe tu kwa majina, wawe ni wa jina tu la huyu mtu. Hii ni prophecy, na ndivyo mambo leo hii yalivyo. Sasa leo hii naanzia wapi? Eti namhukumu huyu kwa lipi? Kwa dhambi gani? Ipi? Wakati pia Yesu mwenyewe akaulizwa, kuna mwanamke mmoja hapa kaolewa na wanaume 7 na mwingine watatu. Je, akienda huko mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akajibu, kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, tunakuwa na miili mingine kama malaika. Maanake masuala ya ndoa haya, polygamy, sijui Christian marriage, zote hizo ni mambo ya duniani, yanaishia hapa hapa duniani. Sasa bora lipi? Bora lipi kuliko mtu akafanya uzinzi na uasherati? Bora lipi? Bora lipi? Kwa sababu mzinzi ni mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa nje na mke wake. Mwasherati ni mtu anayefanya tendo la ndoa bila kuwa na ndoa. Mzinifu ni mtu anayefanya tendo la ndoa bila kuwa na ndoa. Mwasherati ni mtu ambaye anafanya matendo ya ndoa na mtu na mtu na watu wengi. Bora lipi? Mbona hamuiti Abrahamu mzinzi, Sulemani mzinzi, Daudi mzinzi? Mbona hamuwaiti hao? Mnawaita watakatifu. Yakobo, Israeli wake wanne. Alafu kabisa mnasema kwamba Israeli ni taifa takatifu. Israeli mwenyewe 4 wives, wake wanne, na watoto 13. Mbona msemi? Sasa kuna watu ambao hamna maarifa ya Biblia, hamjui ya mambo yanavyokwenda. Sasa haya yote ni kwa sababu ya hawa jamaa tunaowaita Illuminati, hawa watu ambao wako kwa ajili ya kutawala ulimwengu. Wameona pakiwa na jamii za watu waume walioshikana, huwezi kuwatawala, huwezi kupitisha ajenda zako nje na misingi yao. Kwa cha kwanza ni kuwavunjia utaratibu wao. Unavunjaje? Ni kuyaondoa majira, lakini pia kuwaondolea na sheria. Sheria ambazo wamezishika ni kushawishi kwa njia yote namna yoyote ili waziache. Maana wakiacha sheria na zile amri zao, nguvu zao zitakuwa zimekwisha. Tukianza kuwaaminisha kwamba mwanamke ni kichwa cha mwanaume, Tumewamaliza. Mimi sitawaliwi na sitawaliwi never na mwanamke. Never, never. Kama ni ndoa bora ife. Kama ni ndoa bora ife. Sitawaliwi mimi kabisa hapa hapa kichwani. Mwanamke hajaja kaa hapa kichwani. Never. Kama ni ndoa ife, ifie huko, nibaki mwenyewe. Kwa sababu najua kabisa mbinu ya Ibilisi kuwashika wanaume ni kuwatawala. Kaangalia Samsoni. Aliruhusu mke wake amkae kichwani, kauawa, kafa. Angalia Adamu, kamkosea Mungu, aliruhusu Hawa amkae kichwani, Hawa amuongoze, aliruhusu hicho kitu. Kaangalia Lutu, yeye hakuruhusu kuongozwa na mkewe, akafanikiwa. Kaangalia hata Nuhu, ni hivyo hivyo. Angalia watu wale ambao wameruhusu kuongozwa na wake zao hapa, alafu kaangalia utaona, kaangalia utaona wote wamepotea, wote wote. Njoo hata hapa Tanzania hapa, alipoingia Rais Kikwete, alipoanza kuruhusu uongozi wa juu waingie wa mama, si mnaona sasa hivi ilivyo? Ndio hali leo ilivyo. Aliporuhusu tu, sababu Mungu amefanya mwanamke kuwa msaidizi. Mwanamke ni msaidizi, anasaidia, sio senior. Ndivyo uumbaji unavyosema kwenye Biblia. Bwana akamfanyia Adamu msaidizi, sio mke. Akamfanyia Adamu msaidizi. Adamu ndio akamwita mwanamke, akamwita mke. Kwa hiyo Mungu ameumba wanawake wote au jinsia ya kike kwamba kuwa ni wasaidizi, servant, kuwa ni watumishi kwenye makusudio ya Mungu, akisaidiana na Adamu. Sasa wewe kwenye masimu ya huku unapanga wanawake. Sasa mambo gani haya? That's why leo hii angalia kuna ushoga umeingia hapa. Just imagine pangekuwa pana ile man power. Man power, sio money, man power ile. Usingekuta ushoga huu kabisa, usingeukuta. Kabisa, yaani usingekuta hivi vitu. Watu wanaenda tu, wanaenda tu. Kaangalie kule Irani utaona. Angalia kule Israeli utaona. Kaangalia kule wapi huko Russia huko utaona. Afu nenda kaangalia Marekani kumekaaje? Kaangalia Uingereza kumekaaje? Ndio utaona. Afu angalia uongozi wao wa juu wameweka nani, utaona. Siwasemi wanawake. Maana yangu ni hivi kwamba Mungu anapoinua mwanamke kuwa kiongozi ni wa mpito, kwamba hakuna wanaume. Kwa inabidi ainuliwe mama kama vile ambavyo ilikuwa kwa Debora pamoja na Esther. Bwana aliwainua kwa sababu kulikuwa hakuna mume wa kutawala, hayupo. Kwa hiyo anainua kwa mpito, sio kwa kudumu, kwa mpito tu. Na huo ndio ukweli, ndio ukweli. Ni Biblia yako hii ndio, yani usinihukumu mimi. Muache majungu, muache fitina. Ni Biblia yako hii, ndivyo inavyosema. Mungu akainua waamuzi. Sasa mwamuzi ni wa muda tu, ni wa muda tu. Kwa hiyo huyu mnyama akaja akabadilisha. Mnyama ni ufalme, ni utawala, ni watu fulani wamekaa wakavunja utaratibu wa ulimwengu. Sasa sisi kama Watanzania lazima tujitambue kwamba sisi hatuishi kwa kutegemea misingi ya nchi nyingine. Sisi hatuishi kwa kutegemea Marekani, sijui Uingereza, sijui UN. Hapana. Tutashirikiana lakini hatuwategemei. Tutashirikiana kwenye mambo ya kiuchumi, kijamii, lakini hatuwategemei. Ndio ukweli huo. Njoo hapa kwetu, njoo hapa kwetu TZ. Rais mwanamke, spika wa bunge senior mwanamke. Enda angalia kwenye baadhi ya mawizara wanawake huko ameweka huko tena top, sio wasaidizi pale, top pale. Alafu eti uwe na nchi yenye maendeleo? Hamna. Hakuna. Uwe na nchi yenye nani? Yenye maadili? Hakuna. Hamna hiyo kitu, hamna kabisa, hamna. Hamna kabisa hicho kitu. Sisemi kwamba wasiwekwe. Kama kabisa hakuna mwanaume wa kuwekwa, hapo ni sawa.
Hapo ni sawa, lakini kama wapo leo hii angalia nchi tumeingiza Mario. Kuna watu wanaitwa Mario, wanategemea wake zao kuishi. Haya mambo huko nyuma hayakuwepo. Hayakuwepo kabisa. Siku hizi kabisa kuna wanaume wananunuliwa. Yaani mwanamke kabisa anaenda ananunua mwanaume kabisa. Haya mambo huko nyuma hayakuwepo. Tunahitaji mfanye umoja, itengenezwe baraza la wanaume Tanzania. Na hili baraza litakuja tu. Litakuja tu. Maneno yangu hayaanguki chini, litakuja, litakuja tu. Maana anasema hivi, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Itakuja tu. Baraza la wanaume Tanzania litakuja tu, litakuja tu. Hata kama nitakuwa sio mimi mwanzilishi au mimi ndo mwezeshaji, lakini litakuja tu kwa damu, kwa jinsi yoyote, hata kama sio kwa hichi kizazi changu hiki chambe, itakuja tu. Maana ni Mungu ameniambia, kawaambie watengeneze, kawaambie watengeneze. Itakuja tu na itakaa. Lazima hii nchi ikae katika utakatifu wa kimungu, sio kidini, sio kidini. Kama kuna mzee mmoja wa Chadema anaongelea Uislamu hapa kwamba mama afanye nchi kuwa ya Kiislamu, yeye na nani, yeye na rais wa Zanzibar. Sio kidini. Mimi siongelea udini, naongelea godship, umungu. Umungu. Bwana asifiwe sana. Hicho ndio ambacho Mungu ameniambia. Watanzania mfunguke. Fungukeni. Msome Biblia kwa zile hatua tatu. Basic knowledge pitini pale, alafu njoo kwenye skills na umaalumu wa kitu. Ujue umaalumu. Hosea anaambiwa aende akawe kahaba. Kweli? Maana kuna umaalumu. Mungu, yani, just imagine Hosea anaambiwa aende akawe kahaba. Kwa sababu Israeli imefanya ukahaba. Kwa hiyo na yeye aende akawe kahaba ili apitie mapito. Ajue kwamba kumbe okay, nisongee sana. Tunahitaji kurudisha utakatifu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi nasema hapa. Mimi nawaambia ukweli. Kabisa, nawaambia ukweli. Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, hatukatai, ni kweli kulikuwa hakuna option kwa sababu kweli Magufuli ameondoka. Kwa hiyo yeye lazima asimame kama kiongozi wa mpito. Na Samia Suluhu hapingwi na mimi. Mungu ndo anayempinga, sio mimi. Mungu. Mungu ndio anayempinga, sio mimi. Mungu ndio anayempinga. Sababu yeye amepewa nafasi ya mpito tu, ya mpito tu. Na mimi naongea kweli hapa, hata ukweli hapa. Akisema anakaza shingo, simtaona, simtaona. Simtaona. Akisema kabisa anakaza shingo, na tayari Mungu ameshainua mtu tena aliye mwanaume wa kuendelea, simtaona tu. Ambayo yatamkuta mtaona. Lazima uongozi wake utakufa. Lazima tu. Akifanya hiki hakiendi, hiki hakiendi. Na utawala wake utakuwa ni utawala wa fimbo ya chuma. Kuna mtu mmoja, ndugu mmoja akawa nikaona akiwa anatafsiri kwamba utawala wa chuma wa sheria. Kwani sheria nini ambacho inafanya? Sinaua. Sheria ina sehemu mbili, inakuhuisha na kuua. Hakuna sheria ambayo haiui. Sheria yoyote ile unayojua wewe ina pande mbili, kuhuisha na kuua. Sasa niliongea pale ili kusema kwamba huyu mama sasa hivi anatakiwa, okay, niache huko, lakini ndicho ambacho inabidi afanye hivyo. Lazima auwe. Lazima auwe watu ili akae. Lazima. Sheria yoyote, yani, okay, the end point, yani mwisho wa sheria ni adhabu. Ile adhabu kuna vitu vinauawa, vinakufa. Ukifanya hivi adhabu yako ndani. Maana huyu mtu maisha yake yamekufa uraiani. Ukifanya hivi kazi huna. Huyo mtu kazi yake imekufa. Mimi nawasihi tu wale ambao hii nchi mnaiombea, msikate tamaa, muendelee kuombea hii nchi na Mungu atakwenda kufanya jambo. Bwana awabariki sana, muwe na siku njema. Namba yetu ya sadaka, namba yetu ya zaka, namba yetu ya sadaka zile za ukombozi ndio hii hapo chini inapita. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako hapo, lakini pia kama yule yeyote mwenye mchango wa kutuchangia Basi pia unaweza kutuma kwenye namba hiyo ya Airtel. Majina utaona yanakuja Steven Gimbo. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.